Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, karibu tena katika kipindi chetu. Siku ya leo tumeandaa mada moja pendwa sana inahusiana na usimamizi wa rasilimali za engine room. Sasa engine room ya meli inazungumziwa kwa zaidi, kuna usimamizi wake. Naomba atajitambulisha mwenyewe, karibu.
Mimi naitwa Mhandisi Thomas Justin Mayagilo, mwalimu ninayefundisha masuala ya uongozi na uhandisi. Sasa leo tutazungumzia somo linahusu engine room resource management, yani usimamizi wa rasilimali zilizomo ndani ya engine room. Na ukizingatia kwamba watu na vifaa ndio rasilimali ambazo tunasema zipo, inabidi tuzisimamie katika kufanya kazi. Lakini kuna element moja muhimu sana, hiyo inahusu sana uongozi. Sasa utafika sehemu unajiuliza, kwani uongozi ni nini na kiongozi ni nani? Kwa lugha rahisi sana, uongozi una mambo makuu matatu. Moja, kiongozi aijue njia, aonyeshe. La pili, aonyeshe njia. Ya tatu, yeye mwenyewe afuate njia. Ina maana akishaijua njia, yeye mwenyewe aifuate hiyo njia. Ukiwaambia watu bwana, tunataka kwenda Jerusalem, basi wewe ujue njia kwenda Jerusalem na uwaonyeshe watu, uijue kwanza mwenyewe, alafu waonyeshe watu. Ukishaonyesha wewe mwenyewe uifuate. Hiyo ni dhana pana, mimi najaribu kuifupisha katika maeneo matatu basi. Sasa unafika sehemu, kwani nani ni kiongozi? Kuna mambo makuu sita katika kumtambua kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye anajifunza kila siku, yeye anajifunza na kuja jambo geni na kujua. Halafu sio hivyo tu, anakaa na watu. Lazima kiongozi asikilize watu wanasema nini. Wakishajua wanasema nini, anaweza akatambua afanye nini. Hicho ni cha kwanza. Jambo la pili, kiongozi lazima awe na taarifa za wakati ule, current information. Asiwe yani amekaa kaa tu ajui kitu gani kinaendelea nje ya geti huko. Ajue taarifa awe nazo, awe anazijua taarifa zote zinazotokea kwa siku ile au mwezi ule au wiki ile, ajue. Asiwe mtu wa kushtukiziwa tu, mzee kuna hili mimi nilikuwa sijui. Hakuna hiyo. Huyo kiongozi huyo ana upungufu. Kiongozi lazima awe mshiriki, Kiingereza associate, awe tayari kutoa huduma ya uongozi kwa watu wake. Kiongozi Namba 4 hiyo, kiongozi awe na maono, awe na vision. Kiongozi asiyekuwa na maono, yaani wewe unasema hii meli yangu hii nataka kuiondoa hapa Dar es Salaam, nataka twende Perth Australia, njia gani nitapita? Kuna nini huko njiani? Nitakutana na matatizo gani ambayo lazima niepuke? Kiongozi lazima awe na maono. Unaweza ukatafsiri wewe katika kazi yako unaifanya kila siku, uwe na maono yanahusu nini? Sasa kwa kuwa mimi sifanyi, sijui kazi yako wewe, tafsiri hiyo. Halafu namba 5, kiongozi awe ni mtu wa kupigiwa mfano katika matendo yake, katika muonekano wake, katika ufanyaji kazi wake, awe ni mtu wa kupigiwa mfano. La mwisho la sita, kiongozi awe na nuru ya kutia matumaini, chemchem ya matumaini kwa watu wake. Akiwepo huyo anajua yes, mambo yatakuwa. Kwa mfano, unaweza ukasema kwenye timu ya mpira kuna mchezaji mmoja tegemeo, akikosekana huyo katika timu siku hiyo, wanasema leo sijui itakuwa vipi. Lakini huyo mtu labda akishaonekana tulisema haji, tulidhani haji, kaja, watu wanabadilika hapo hapo, wanakuwa na matumaini kwamba tunaweza leo tukafanya muujiza. Kwa sababu gani? Yeye ni chemchem ya matumaini. Hayo ni mambo sita ukitaka kumtambua kiongozi. Huyu hapa kiongozi, sifa hizo sita awe nazo. Sasa unajua bwana, kuna viongozi na viongozi. Unajiuliza hivi, kwani kiongozi bora ndio yupi? Kuna mambo 17 nitataja, 17 ambayo kiongozi awe nayo. La kwanza, kiongozi asikubaliane na makosa. Haitawezekana. Atokea mtu anafanya upuzi wake hapo, wewe unajifanya hujaona. Hakuna. Ukishaona lazima uchukue hatua, hata akiwa nani. Kiongozi asikubaliane na makosa. Hiyo moja. Ya pili, kiongozi asinyamazie makosa. Hiyo ya pili hiyo. Ya tatu, kiongozi atafute habari, ajue kuna nini kinaendelea, kitu gani kinatokea, kitu gani kinapangwa. Vile hawezi kustukizwa. Kama hajui kitu gani kinaandaliwa kitokee au kitu gani kinafanyika sasa hivi, atastukizwa tu. Na wewe kama ni bosi katika meli, wajibu wako kujua kampuni inaandaa nini katika siku hizi mbili tatu zinazokuja. Ukikaa gizani hutaweza kuiandaa meli. Sasa inaweza kuwa ni meli, lakini pia inaweza kuwa ni dry dock, inaweza kuwa mambo mengi. Hiyo ni jambo la tatu. Jambo la nne, mnakaa mnafanya kazi na watu mbalimbali, wewe ni kiongozi wao. Kiongozi yoyote yule, uwapende watu wako. Na nikisema uwapende, natia na kibwagizo, usiwaendekeze.
Asije mtu kuna upuzi wake kwa kuwa anajua wewe ni kiongozi rahimu akataka kukuambia upumbavu wake. Usikubaliane na upuuzi. Yaani usikubaliane na usimwendekeze mtu yote, usimwendekeze kiongozi, mfuasi wako usimwendekeze, mpende lakini usimwendekeze. Hiyo jambo la nne. La tano, kiongozi uwe mkweli siku zote, uwe mkweli. Hiyo la tano. La sita, kiongozi uwe mwenye maadili. Maadili sio unaweza unatoka njiani hapo unakutana na vijana, mzee fulani, shikamoo mzee. Wewe kama una maadili mema utaitika ile salamu, utasema marhaba vijana wangu, salama salama, wanaenda zao. Lakini kama huna maana ndio utasikia usinzeshe. La saba, kiongozi uwe mtu wa haki, usiwe mbinafsi. Wengi sisi tunajua binafsi binafsi sana, hatupendi kuwapa watu haki zao. Ndio maana unakuta saa zingine watu wana kazi ya kulalamika lalamika tu, na ukiwa na meli na wafuasi wanalalamika lalamika, saa zote wananung'unika nung'unika, kazi yako haifanyiki vizuri. La nane, kiongozi fuata sheria, fuata sheria. La tisa, kiongozi uwe mzalendo. Unajua ukiwa kwenye meli hizi bila kuwa mzalendo unaweza ukafanya maajabu. Ujue meli hizi zinabeba bidhaa za hela nyingi sana, na watu wengi wanapenda neema ya hela. Kwenye fedha unaweza kukuta mtu anabadilika tu, na usishangae kama unajua historia ya Yudas Iskarioti, hela inaweza kukushawishi ukafanya visa tu vingi. La 10, wasikilize wafuasi wako. Wanaweza kukutonya, bosi, yeye kuna hili, usiwe write off. Angalia, chunguza, uwe tayari kujifunza, kwa sababu kama mtu tu huna monopoli ya kujua mambo. Wapo wengine wanajua zaidi kushinda wewe. Sasa wanapokushauri, sikiliza unaambiwa nini, halafu chuja kitu gani kinafaa ufanye. Hiyo ni la 11. La 12, uwe muwazi, usiwe mtu wa sirisiri, uwe muwazi. Wewe si mkubwa, yale mambo ambayo unatakiwa kuzungumza, zungumza nao tu, waambie. Wewe si mkubwa, wewe unamuogopa nani hapo? Na wao wawe wazi kwako, wakuambie kitu wanachoona kinafaa. Sasa usirudi hapo kujitia unang'aka ovyo. Uwe muwazi kwa wafuasi wako, ili na wao wapate fursa ya kuweza kukushauri panapo hitaji. La 13, fahamu shida za wafuasi wako. Ukizifahamu shida za wafuasi wako, kazi yao itakuwa rahisi zaidi, kwa sababu wewe utashughulikia shida zako kama shida zao kama kiongozi, na wao watafanya kazi. Namba 14, ifahamu taasisi yako unayoiongoza na uwe tayari kujifunza. Sasa nachukua mfano tu niseme, ulikuwa umezoea kufanya kazi kwenye meli ya Makasha ya container ship. Unapewa hamisho uende kwenye meli ya mafuta. Ndio meli ya mafuta ina mambo mengi. Uwe tayari kujifunza hayo mambo mengi hayo, uwe tayari kujifunza. Nimetoa mfano wa meli, lakini hii unaweza kuitumia popote. Ifahamu taasisi unayoiongoza. Sisi tunasema, sisi mabaharia tunasema ifahamu meli unayoiongoza, na uwe kama uifahamu sawasawa, uwe tayari kujifunza. Usipokuwa tayari kujifunza, utakuja toka kama ulivyoingia, mbumbumbu, mzungu wa reli, upo hapo. Uwe tayari kutumia na kutoa uongozi ulio bora. Hilo ndio la 15. Jambo la 16, dumisha mwelekeo na uwe na maono. Dumisha mwelekeo na uwe na maono. Stay focused and have a vision. La 17, uwe ni mtu wa kupigiwa mfano. You must be exemplary. Exemplary. Upo hapo? Ehe. Sasa hayo ni mambo 17. Jipime wewe. Jipime. Unaweza ukawa fourth engineer, unaweza ukawa third engineer, unaweza ukawa chifu, unaweza ukawa nahodha. Katika uongozi wako hizi kategori 17 nilizotaja zote wewe uko fiti au vipi? Sasa manake siku zote lazima uwe tayari kujifunza, manake jiendeleze wewe mwenyewe ili baadaye uwe mtu bora. Ukiwa na hizo sifa kuu zote 17 wewe unakuwa bora. Sasa tunazungumza kuhusu resource management, usimamizi wa rasilimali ndani ya meli. Kwa nini usimamizi wa rasilimali ndani ya meli? Kwa sababu ndani ya meli kuna kazi nyingi zinaweza kuwa zinataka kufanyika hata sasa kwa wakati mmoja. Na ujue meli hizi za sasa, ukiacha meli za abiria au meli za kitalii, zina watu wachache sana. Na in fact ni sera ya management katika meli crew iwe chache, kwa sababu gharama kubwa za kuendesha meli ziko katika malipo ya crew. Kwa hiyo utendaji ndani ya meli lazima usimamiwe kikamilifu. Kuna mambo 7 ambayo yanahusu sana utendaji. Nitayataja hayo 7. Na moja, ushirikiano katika kazi, teamwork. Kazi zote zinazofanyika melini zinaweza kufanywa zaidi, zinafanywa na mtu zaidi ya mmoja. Bila kupeana ushirikiano, kutegeana tegeana, kuna mtu ataweza kuumia au hata kupoteza maisha, kwa sababu kazi zile ni za hatari, kazi zile ni nzito. Bila kuwa na ushirikiano katika kazi hamna kitu kitafanyika. Ndio maana huko nyuma nilishasema, kiongozi, wapende wafuasi wako. Mkishapendana mtashirikiana. Lakini kama mimi nakuona wewe hopeless, alafu sitaki hata kushirikiana na wewe, hii kazi nitaweza kweli? Nitakuja kuteleza, nitajaribu kubeba gunia la kilo 100 hapa, nitateleza, nitaanguka, nivunje mkono au mguu. Moja, teamwork.
Ushirikiano baina ya wafanyakazi muhimu sana hiyo. Nyingine Kiingereza situational awareness. Mtu lazima ujue hali ilivyo kabla hujasafiri. Ndio maana ujue management ina mpango gani, management ina mpango meli iondoke iende katika bandari fulani. Ukishajua, haji mtu kufanya situational, yani haji mtu kuja kufanya lolote juu yako, ni wewe ndio unafanya. Wewe ukishatambua uanze sasa kuelewa kwamba hapa kinahitajika kitu gani. Nitakupeni historia ambayo mmeisoma siku za nyuma huko, miaka ya nyuma huko, mfalme wa Ureno huko na Spain ndio alikuwa super powers duniani. Walimpa kazi Vasco da Gama asafiri baharini mpaka afike India. Sasa yule bwana alikuwa ni nahodha mzuri sana, anaijua bahari, ila India hajafika. Kwa hiyo akaandaa meli yake safi kwa safari ndefu, akaondoka kuelekea India. Safari yake ilimpeleka mpaka Cape of Good Hope, na alifika Cape of Good Hope mwezi Oktoba kwenye tarehe kama 28 hivi. Kumbe tarehe 1 Novemba, kama hujapita Cape of Good Hope utalala, yani wewe huwezi kupita. Kwa zile meli za zamani za matanga zile hazina engine, upiti. Kuna mkondo mkali sana unatoka Equator kwenda Cape of Good Hope, una nguvu sana huo. Sasa yeye kutana nao huo mkondo, huyo nani? Vasco da Gama. Basi alishindwa kupita pale. Kwa nini? Hakuwa anajua, hakuwa na situational awareness. Kumbuka kwamba alikuwa ndio kwanza, ndio nahodha wa kwanza kutoka Ulaya kupita Cape of Good Hope. Angejuaje? Asingejua. Lakini kama nahodha mzuri aligeuza meli akarudi kwa Ureno, aende akajiandae, kwa sababu kile kipindi cha dharuba kinachukua muda, inaweza kwenda hata miezi 4 5. Kaenda kakaa akajikusanya. Alivyojikusanya kwanza ile sehemu akaita Cape of Storms. Kwa sasa alikuta pale kuna dharuba kali sana ambazo zilimzuia kupita, na hizo dharuba hata leo zipo. Wanaopita sasa hivi Cape of Good Hope wanajua kwamba Cape of Good Hope sio mchezo. Yeye akaita rasi ya dharuba Cape of Storms. Akaenda akajipanga, alivyojipanga hivyo yule alipita akaenda mpaka India. Kwa hiyo akawa ameshapata data kwamba unapita Cape of Good Hope lazima upite mwezi fulani, usipite Oktoba, mwisho wa mwezi wa 10. Ukipita pale mwezi wa 10 huna nji, una matanga, upiti. Kwa hiyo hiyo ni situational awareness. Kitu kingine cha kujua tukiwa hapo, kwa sababu hapo ndipo unaweza kuua watu. Nahodha unaweza kuua watu. Hii ni historia ya siku hizi ya miaka hii ya karibuni. Palikuwepo na meli inaitwa Braer, meli ya mafuta super tanker tani 100,000. Ilikuwa inabeba mafuta kutoka Stavanger, Norway, inakwenda USA. Pale kwenye deki kulikuwa na mabomba kama 50 hivi. Mabomba yale yana diameter ya inchi 24 na urefu wa mita kama 25 hivi. Mabomba kama 50 yamekaa pale hivi. Basi meli inachukua kago mpaka imemaliza kuchukua kago, wanajiandaa kuondoka kama kesho. Kesho ndio wanaondoka. Yeye ameshachukua kago tayari.
Lakini kuondoka kesho. Ile kesho ilipofika asubuhi ile redio ikatangaza. Maanake Ulaya utabiri wa hali ya hewa unakuja mara kwa mara. Basi wakatangaza kwamba kuna kimbunga force 10, nguvu ya 10. Vimbunga vilivyo vigawanywa katika sea state 10, 1, 2 mpaka 12. Sasa kile kilikuwa 10, nguvu ya 10. Meli inaondoka saa 11 kamili. Saa 10:30 pilot yupo, ameshasikia utabiri wa hali ya hewa, anamwambia captain, pilot anamwambia captain, utaondoka? Ambia mimi naondoka. Mtemba bwana, mimi first time naweza kumbabaisha. Akaambia unaondoka? Ambia sawa basi. Fikiria kama hii poti ya Dar es Salaam hii, yule bwana pilot alipeleka meli mpaka feri pale. Kufika feri akashuka. Akaambia pilot, have a nice day. Akaondoka. Mimi nakwambia aliondoka yule, alifika Kizimkazi tu. Anatoka Dar es Salaam Kizimkazi hapo. Akakutana nacho. Kilivyokuwa kinamjia hawezi kukata kona. Akikata kona pigo mweka. Basi kaenda kaenda, kumbe sasa yale mabomba pale juu yanarushwa, utafikiri manyoya ya kuku. Hakuna mtu huwezi kuyasogelea, si ndio? Yakavunja breathers on deck. Zile breathers zinachukua, zina breathe hewa kutoka kwenye matanki yakavunja zile. Maji yanakuja on deck yanaingia kwenye matanki. Matanki yakajaa maji. Meli yao ilivyomaliza mafuta kwenye daily service tank pamoja na matanki yayo mengine ya nani ya yenye maji mafuta masafi, ilivyoisha tu wakawa wanavuta maji mafuta kutoka, yakuja maji kutoka kwenye storage tanks, yakuja maji. Baada ya muda injini nzima zile. Sasa ikawa mshike mshike, injini zinazima, meli imekaribia Uingereza kaskazini kule Scotland. Unajua kule kaskazini kuna bandari inaitwa Aberdeen. Settling tank zimemaliza mafuta, na mafuta yote yanayokuja sasa kutoka kwenye storage tanks yote ni yamejaa maji. Kwa hiyo injini zinapata maji baada ya kupata mafuta, zikazima. Wamekaribia Aberdeen, wanataka wapasue sasa baina ya Shetland na Scotland waende USA. Meli kazima, haina mwelekeo, inachukuliwa sasa inapelekwa kwenye mawe. Kapteni akaita msaada. Yule aliambiwa unatoa meli? Sasa anatoa. Basi mwenyewe aliita msaada, piga SOS, wakaja jamaa na helikopta, wakaskuti, wakatua kwenye landing pad. Crew yote, crew ya meli, unajua meli kubwa si haina crew wengi, crew maximum ikizidi sana 15, lakini nacheza kwenye 12 huko, 12 15 basi. Wakaingia kwenye helikopta wakaiache ile meli, ikachukuliwa ikapelekwa kwenye mawe, ikavunjwa mara mbili. Situation awareness, kwamba taarifa ya habari itangaza kimbunga, yeye akakidharau kile kimbunga. Halafu kitu ambacho hakufanya, kazi ya deki inafanywa na watu wa deki, mabomba yale yalikuwa kwenye deki hayakufungwa. Kwa hiyo kimbunga kilipofika, yale yakawa na sukuma kila upande, vunja breather, maji yakaingia, meli kakosa mafuta, ikawa inachukua maji. Hiyo nyingine, hiyo ni ya pili. Ya tatu, Mawasiliano baina yenu ndani ya meli na ofisini. Mawasiliano ni muhimu sana. Bila kuwa na mawasiliano mazuri, itakuwa tabu kuendesha meli kwa usalama. Ndio maana unaona kuna mawasiliano baina ya engine room na bridge, lakini pia radio officer anaweza kazungumza na head office. Sio hivyo tu, lakini anaweza kuzungumza na Maritime Authority. Sasa bila kuwa na mawasiliano kama hayo, itakuwa vigumu kueleza kitu na kueleza labda tatizo fulani. Kwa hiyo mtu anayekaa mle ndani ya meli awe na uwezo wa kuweza ku communicate. Ndio maana mnaambiwa lugha ya bahari ni Kiingereza. Pamoja na nyinyi Waswahili, nyinyi kazi yenu kuzungumza oh, Kiswahili Kiswahili. Sio, ukifika melini lazima ujue kuzungumza Kiingereza. Kama hujui kuzungumza Kiingereza utafika sehemu utakwama. Yaani wewe hata kama unatoka Urusi, utafika sehemu lazima uweze kuzungumza Kiingereza. Kwa sababu, na hii sisemi mimi tu, watu wengi sana unajua hawanielewi, lakini convention STCW inasema baharia lazima aweze kuzungumza Kiingereza. Ndio maana sasa hivi ukienda chuoni pale DMI kuna wanafanya ile inaitwa marine test. Kabla hujaenda kufanya kazi Ulaya huko wapi wapi, uifanye hiyo marine test. Na hiyo marine test sio kwamba tu imeletwa ifanywe, iko accredited kutoka kwa wenyewe huko, ina accreditation. Ukifanya ile unapewa cheti, ukifika kule unaanza kazi. Kama huna hiyo hufanyi kazi, hufanyi kazi. Aya, sasa kuna kitu, kuna convention, Maritime Labor Convention ya mwaka 2006. Sijui imesharejewa eh? Sina uhakika, lakini nafikiri kuna marekebisho fulani. Ile inaeleza kwamba mtu anafanya kazi kwenye meli apate muda wa kupumzika, kuondokana na kuchoka na stress. Sijui nitasemaje Kiswahili kizuri, stress wala sio msongo wa mawazo, kusongwa tu na mambo yote yale yanamkabili humu ndani. Pengine purifier imekufa, hawezi kuitengeneza. Kwa hiyo hana uhakika kupata mafuta masafi kwa injini yake, inamhangaisha kichwani. Lazima mtu apate kupumzika. Atafanya kazi masaa 8 nafikiri, eh? Alafu apate muda wa kupumzika masaa 10. Bila hiyo mtu anachoka, mtu anachoka. Namba 6, leadership tumeshazungumza, na kutoa maamuzi, decision making. Kama kiongozi, yani ukiwa kiongozi lazima uwe na tenets za uongozi na vile vile uweze kutoa maamuzi. Kama ukishindwa kutoa maamuzi, kuna mambo yatakushinda. Mimi katika uzoefu wangu nakumbuka tulikuwa na meli yetu imepaki sehemu fulani pwani. Sasa tukawa tunataka kuondoka, kwa hiyo tunazungumza na communicate na captain, tufanye nini sasa? Niseme haki, mimi ndio niliyokosea, sikutoa taarifa correct kwa nahodha. Nahodha akatoa uamuzi fulani ukasababisha meli iumbe vibaya sana, na weather ilikuwa mbaya, lakini kwa sababu ndio tulikuwa tumeanza, akabadili, meli yake ikakaa getini vizuri, baadaye ndio ikaondoka vizuri, kwa sababu ya nini? Maamuzi.
Kuna kitu mimi nilikosea kumshauri yeye captain namna ya meli iondoke vipi pale ilipokuwa. Alafu la mwisho ni masuala ya cultural diversity, yani tofauti ya tamaduni za watu katika maisha. Kwa mfano, sisi Tanzania tumezoea ukikutana na Mnyakyusa, hivi Mnyakyusa anakuwa na mtani wake fulani, mimi simjui Wanyakyusa watani wao watu gani. Mimi najua Wazaramo watani wao Wanyamwezi, Wapemba watani wao Wanyamwezi, yaani hao Wanyamwezi wana watani kila kona ya nchi. Sasa ni kitu rahisi kwamba akikutana sisi Tanzania tukikutana, pengine sio rahisi sana kukorofishana, kwa sababu tuna mambo na utani upo ambao unakubalika. Lakini ukitoka ukaenda nchi nyingine, mambo hamna, utani hamna. Sasa ni lazima kuwa aware as the leader kwamba simamia kazi, simamia kazi, uwe mtu wa haki nilivyosema. Nje ya pale kila mtu aende akapumzika kwenye chumba chake, tukutane mesi kwenye chakula, hakuna utani. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba watu mnapotoka kwenda kazini, mjue kabisa kwamba lazima msimame na kazi, mzungumze mambo ya kazi, msilete utani wenu wa kutoka kwenu huko. Umetoka sijui kwenu wapi wapi huko Kyela huko, unakuja unaleta utani wenu wa Kyela, hakuna. Mpo ambie. Basi baada ya kuwa nimesema haya, nadhani naomba nimalize hapa. Mimi naitwa Mhandisi Thomas Justin Mayagilo, mwalimu ninayefundisha masuala ya uongozi na uhandisi. Leo nilikuwa nawachukua nyinyi katika somo la Human Resources Management. Naamini kama mtu amesikiliza kwa makini atakuwa amefaidika tu. Asanteni.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama kutoka JRM Trading Company, tunatumai yetu tumefurahi sana, umejifunza mambo mengi sana, sio tu maengineer mpaka pia watu navigation, ma navigators kwa ujumla, na watu mbalimbali umejifunza nini maana ya uongozi na aina za uongozi, na sasa ni wakati pekee wa kujitathmini wewe kama captain au kama chief engineer wa meli au kama second engineer, ujitathmini kwamba katika uongozi uko wapi na kitu gani umejifunza zaidi. Sina mengi, nasema karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja. Usisahau kubonyeza subscribe na alama kengele ili uweze kupata mwendelezo wa mara kwa mara wa vipindi vyetu. Karibu.